Jina naitwa Davis Minja, ni katibu wa klabu ya wanahabari mkoa wa Kilimanjaro, na leo tupo katika shule ya sekondari ya Mtakuja wilaya ya Moshi katika zoezi la upandaji wa miti. Hili ni zoezi letu endelevu kama klabu ya wanahabari mkoa wa Kilimanjaro tokea tulipoanza maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, lakini ni moja kati ya sehemu yetu ambayo tunaifanya kama wanahabari. Tumekuwa tukiandika sana changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, na tunafahamu kabisa kwamba changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ni janga la kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo haitoishia kuandika tu kila siku tukatoa taarifa pasipo na sisi wenyewe kushiriki kuyahifadhi haya mazingira. Kwa hiyo tumeona ni jukumu letu leo kutembelea shule ya sekondari Mtakuja, tupande nao miti. Tutapanda miti takriban 300, ikiwepo pia na miti ya matunda kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wametuunga mkono klabu ya wanahabari mkoa wa Kilimanjaro. Lengo letu sisi ni kuendelea kurithisha kizazi utamaduni wa kuhifadhi mazingira. Wito tunaweza tukazungumza kwamba ifike sehemu sasa wanajamii, wadau wa masuala ya mazingira na serikali ikaendelee kuweka mazingira ambayo ni rahisi na rafiki kwa kila mmoja kuhifadhi mazingira, nikimaanisha kwamba ni wajibu sasa ama ifike eneo ambalo yale matukio yote ya kijamii ambayo tunayafanya kama birthday, unatimiza miaka 30, 40, 50, basi ukapanda hata miti yako 50 kulingana na umri ambao umeufikia. Itakuwa ni njia rahisi sana ya kuendelea kuyahifadhi mazingira pasipo kusubiria kwamba matukio tu muhimu. Kwa hiyo kama mtu ana birthday ya kwake anaweza akapanda miti, anatimiza miaka 40, panda miti yako ya 40. Lakini kuna ushawishi mwingine ambao unaweza ukatumika na serikali ambao unaweza ukaleta tija tena kwenye haya matukio yetu ya kijamii. Tunafahamu kwamba wakati mwingine wapendwa wetu wanatuongelea mbele za haki. Ikitengenezwa mazingira rafiki kwamba mtu akifariki ana miaka 80, 90, 100, basi tupande hata miti 100 katika nafasi ya kuenzi maisha yake yote hapa duniani. Tukifanya hivyo itaturahisishia zaidi kuendelea kuyahifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo kwa leo sisi wanahabari tumeungana katika nafasi ya kwenda kutimiza ile lengo la kupanda hii miti katika hii shule, na tunashukuru wadau wetu mbalimbali wakiwemo kiwanda cha sukari Moshi TPC, nao wametusaidia miti, lakini pia kampuni ya utalii ya Mauli Tours nao tumeshirikiana nao katika zoezi hili, wametupatia miti na wadau wengine ambao tumeungana nao.
Muunganishi wa vyombo vya habari mkoa wa Kilimanjaro. Katika shughuli hii ya uhifadhi wa mazingira tunawashukuru sana, na pia tunashukuru sana kwa kuwa mojawapo ya sehemu ya uhifadhi wa mazingira, kwa sababu ni kweli mabadiliko ya tabia ya nchi yamekuwa na athari kubwa sana, na tukiangalia katika utalii endelevu ndio jambo ambalo linahimizwa kila uchao. Na pia vile vile tukiangalia katika sehemu ambazo tunazifanya katika vivutio vyote vya utalii ni sehemu za kimazingira zinahitajika kuhifadhiwa. Pasipo kuhifadhiwa kwa hayo maeneo, vile vile utalii nao utafifia. Lakini pia vile vile nipende kuwashukuru sana kwa hatua hii ambayo mlioichukua. Pengine mngeweza mkafanya namna nyingine, lakini msiweke matukio ya uhifadhi wa mazingira. Lakini hii ni alama kubwa sana ambayo hii alama imewekwa katika kuhakikisha kwamba tunapata hewa safi, lakini pia vile vile tunazidi kuhakikisha kwamba tunaweka ustahimilivu katika barafu ya mlima Kilimanjaro, lakini pia hali ya hewa ambayo inazidi kubadilika kila siku. Vivyo hivyo basi, nipende kuwashukuru sana na nipende kutoa wito wangu na ombi sana kwa wanafunzi, lakini pia wadau mbalimbali, lakini pia waandishi wa vyombo vya habari, msisite kutoa elimu juu ya uhifadhi wa mazingira. Tusisite kutoa kupanda miti kwa wingi, tusisite kuhakikisha kwamba tunahamasisha jamii inahifadhi mazingira yanayotuzunguka.
Mwalimu Elikana Rafael Nganila ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Mtakuja B. Awali kabisa natoa shukrani kwa waandishi wa habari kwa sapoti hii ya utunzaji wa mazingira. Kwa niaba ya uongozi na walimu kwa ujumla, natoa wito na shukrani, lakini pia ninatoa ahadi kwa ajili ya utunzaji wa hii miti. Miti imetufikia na sisi tunaahidi kwamba tutaitunza miti ili kuweza kufanya Tanzania ya kijani na kufanya mazingira yawe ya kijani.